Halina unyakuo la siku za maombolezo wala kilio na mazishi. Kwa hiyo naomba tuanzie hapa kumwambia Mungu asante. Sawa? Anzia hapo kumwambia Mungu asante. Paza sauti kabisa. Yaani nilikuwa mnaweza kaandika mengi, mradi wewe umepata formula. Formula umeshaiona. Usiandike tu haya kwako. Utaandika baadaye ya kwako. Kwa hiyo tumwambie Mungu asante. Paza sauti. Baba, nakushukuru sana kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya lango hili ambalo halina magonjwa, halina kifo, halina mauti, halina unyakuo, halina siku za maombolezo wala kilio, halina mazishi, halina uchafu wa aina yoyote, takataka ya aina yoyote. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua. Wema wako unatisha, baraka zako ni za ajabu. Asante Mungu wa rehema, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe sana. Baba, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia, nasikia kukuinua. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuhimidi? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Asante Baba kwa kutufikisha siku ya leo. Nakushukuru na kutukuza na kubariki kwa kuwa Mungu umetenda mambo makubwa ambayo hayajawahi tokea. Asante kwa ajili ya kila jambo ambalo Baba wa mbinguni ulilikusudia na leo limeonekana. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa kuwa hatuugui tena, hatufi tena Baba, hatuzikwi tena, hatunyakuliwi Baba wa mbinguni, hatutalia wala kuomboleza, hatutazikwa kwa namna yoyote, hatutakufa, hatutaangamia, hatutapigwa mishale tena. Baba, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, ninakushangilia, maana haya ni halisia kabisa kwa namna ambayo imekuwa kubwa kabisa hii Baba. Kuna mabadiliko pia kwenye kitabu, kama ulifuatilia ibada jana. Jambo la pili, kitabu sasa hivi kinasomeka kwa sasa. Kiswahili nisemeje? Nitaka kuandika positive letter, sasa sijui nisemeje Kiswahili kizuri. Yaani nataka sentensi sasa, ni sawa, ila sentensi ambayo inasomeka kwa mtizamo chanya.
Kwa mtizamo chanya.
Unaona mambo hayo, sawa sawa. Sijui nimpe zawadi gani kwa mtizamo chanya, kwa mtizamo chanya. Moja au A, nisomee mzee wa toba Mwanzo 2:17 usikii inavyosomeka sasa hivi. Atasoma kama ilivyoandikwa, halafu ngoja na mimi nikusomee kama ilivyofunuliwa tangu jana.
Nasoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 17. Anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Sasa hayo matunda hayapo sasa hivi ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana haupo. Kama ulifuatilia ibada ya jana, maana uliona maharusi walipewa matunda mangapi? Kipindi kile cha Adamu na Hawa, aliyepewa kwanza tunda moja ni nani? Hawa. Baadaye akampelekea mume wake. Kumbe mle ndani ya tunda alikuwemo nani? Kerubi. Sawa. Ila tangu jana, kwanza mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulifanyaje? Uling'olewa. Pili, katazo la Apple. Ile kompyuta sijui ya Apple sijui itakuwaje sasa hivi, maana na alama yake inaonyesha tunda la Apple limefanyaje? Limetafunwa, ikionyesha kwamba bustani ya Eden hapa karibu. Ila sasa hivi matunda yote Ya bustani ya Eden mnaruhusiwa kula. Ndio mstari huo unasomeka hivyo. Tangu jana. Ndio lango la leo jamani. Matunda. Mwinjilisti wa zamani ananiangalia hapa anasema sasa huu mstari ndio hivyo, tangu jana nimesomeka hivyo. Matunda sasa, matunda yote ya bustani ya Eden unaruhusiwa kushiriki. Sasa naomba uelewe bustani ya Eden ni nini? Ni nini? Nafsi inayomjua Mungu. Ndio maana imetokea hivi. Bustani ya Eden sio bustani iliyoko huko na mapapai na nini, bali ni ile nafsi inayomjua Mungu ambayo sasa hivi tunayo. Bustani ya Eden is equal to nafsi inayomjua Mungu. Tunayo hatuna? Inayomjua Mungu. Kwa hiyo ina maana huko ndani yako sasa taarifa chafu haikai. Si ndio? Taarifa negative haikai. Kwa sababu neno linasema hivi katika Methali 13:2 sema utakula matunda ya kinywa chako. Sasa hauko tayari wewe kuongea na anayezungumza ujinga, usije ukala matunda, maana huyo katika bustani ya Eden hayupo tangu jana. Ndio maana ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya umefanyaje? Umeng'olewa. Jamani, mnafuatilia vizuri? Haya, kama mmeelewa, mimi nina furaha. Sasa tushukuru tusishukuru Baba? Kwa sababu kwa kweli ndio maana jana ulipewa ufunguo wa maisha ya namna gani? Maisha original. Kwa sababu mambo yaenda juu, yaenda mbele. Kwa maana ya ibada ya jana ndio hii sasa. Hapa tumeenda mbele, tuyaenda mbele. Kwa maana ile ibada ya msingi ya jana, kama mnakumbuka, tulipewa ufunguo wa kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya, na tukaambiwa uruhusiwi kufanyaje? Kudondosha. Kwa sababu kilichokuwa kinasababisha ufunguo namna hiyo udondoke ni tabia nini? Ya asili. Sasa asili yenyewe kwa mtu na mwanadamu ilianzia hapa kuanguka, na kwa sababu kulikuwepo na ule mti ambao mara utoe asali, mara utoe sumu. Yaani mti mmoja una uwezo wa kupata nini hapo? Asali, wakati mwingine sumu, au una uwezo wa kupata neno zuri au baraka au laana. Sasa hicho kitu hakipo. Yaani nafsi ya namna hiyo hakuna mwenye nayo hapa. Naitika kinyonge. Kwa hiyo basi, kwa maana hiyo matunda yote ya bustani ya Eden mnaruhusiwa kushiriki, kwa kuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya haupo. Tushukuru. Haya, naomba nisikie sauti yako. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kubariki, ninasikia kuhimidi, ninasikia kusujudia kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe. Baba, nakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Baba, ninakubariki jina lako na kulihimidi. Asante kwa ajili ya mabadiliko haya, asante kwa kutupeleka juu zaidi. Baba, nasikia kuhimidi, nasikia kushangilia, maana ni Mungu unayetisha kwa damu yako. Mimi sijaona furaha yako jamani, eh? Unajua kerubi alivyo mwovu, alimtangulia Mungu akatoa tunda, lakini ndani yake kulikuwa na funza. Kama ukisoma vizuri Mwanzo 3, aliyetakiwa ampe kwanza Adam na Hawa ni nani? Ni Mungu. Sasa aliyetangulia ni mwovu, ila jahana Mungu alifanyaje? Alifuta.
Mungu afanyeje? Ndio utajua ibada jana ilikuwa namna gani. Eh? Sauti yenu haifurahishi hata kidogo. Haya, nisomee Daniel 7:22, mzee wa toba, kama ilivyoandikwa, alafu na mimi nikwambie kama ilivyofunuliwa. Ni shukurani tu hizi. Tulikuwa tufundishe mambo haya mjini wayajue, maana wenyewe wote sasa hivi ni walimu, si unajua? Kwa sauti hiyo ya mnyonge.
Danieli 7:22 asema, hata akaja huyo mzee wa siku.
Sasa sikia, hivi tulishatoka huko, hatukutoka? Sasa hivi yuko mzee wa majira ya saba na sauti ya saba. Mzee wa majira ya saba na sauti ya saba. Unajua mambo ya hapa sio maigizo, ni halisi. Ni halisi kabisa. Yes, kabisa. Hapa sasa hivi hatuna mzee wa siku, bali tuna nani? Mzee wa majira ya saba na sauti ya saba. Unajua mambo haya jamani, labda ngoja nizungumze lugha mnayoifahamu, tuje mwilini. Mkoa wa Kigoma ambao ulipokea sauti ya sita na sauti ya saba hawajawahi kuona barabara tangu wamezaliwa, mpaka ilipotokea sauti ya sita ikakamilika na sauti ya saba ikakamilika. Ndio Dario akaenda akasema, kuanzia leo natengeneza barabara zote. Sasa unajua kuna vitu vingine mnatakiwa mwe mnaelewa kwa macho haya halisi, na bila kujenga zile wodi mbili barabara wasingepata. Leo niwaambie sasa, zile wodi mbili, moja imekamilisha sauti ya ngapi? Ya sita, na nyingine imekamilisha sauti ya saba. Ndio Dario akaenda sasa. Nakumbuka tulipotoka kule tulikwenda Tanga kutandika leo nani nini bomba la mafuta, na juzi akaenda akasema hivyo hivyo, akasema hapa sasa hivi tunatandika bomba kutoka hapa kwenda panaitwaje kule, halafu akasema pia Lake Tanganyika. Sasa kuna nini? Kuna mafuta, kutakuwepo na bomba tena Tanganyika. Hivyo hivyo. Mwe mnafuatilia zile ibada hapa, hatubahatishi. Kwa hiyo nikikwambia yuko mzee wa majira ya saba na sauti ya saba, usije ukafikiri leo sikia ameamkia. Yaani ndivyo ilivyo. Hakuna maigizo, hakuna usanii hapa. Mimi sisimame hapa kuomba sadaka. Mimi nazungumza kilichotoka moto moto kabisa kutoka kwenye moyo wa nani? Wa Mungu, kulingana na lango la leo. Haitwi tena mzee wa siku, anaitwa mzee wa majira ya saba na sauti ya saba. Sasa sikilizia sasa, mwinjilisti wa kizazi cha tatu aanze kumwita mzee wa siku, atampata? Hawezi kumpata. Amehama ghafla, anatembea na wale wanaotembea. Bwana Kwa neno